Nachoweza kuthibitisha, sisi tumeshamaliza mazungumzo na wachezaji wote tunaoongeza kwenye dirisha dogo. Kuna mchezaji tumemuongeza dirisha dogo. Hiyo siku injinia ananiambia chuma hiki cha kwetu, niliinuka hivi nikamshika mkono. Baba asante baba, umeheshimisha kazi yangu. Akanambia unamfahamu fulani? Nikamwambia eh, andaa namna gani utamtambulisha. Nikamwambia kweli. Akachukua simu yake. Huyu hapa huyu.
Shamaliza. Deal done.
Watu wataumia. Sasa nawaambia tena, usajili ambao tumekwenda kuufanya kwenye dirisha dogo kwa ajili ya kuongezea nguvu timu yetu. Sisi focus yetu najua ni kupiga watu kwenye michuano ya kimataifa. Ndio tunaongeza madude makubwa kwa ajili ya huku, unaelewa? Watu wakijichanganya hapa, wakaja na midomodomo yao tena kama ilivyokuwa kipindi kile, 10 zitafika. Hii wala sio utani kaka. Mkono utasoma wa kwanza kipindi cha kwanza, utasoma mkono kipindi cha pili. Yaani tutagawa kipindi cha kwanza mkono, cha pili mkono. Nachoweza kuthibitisha, sisi tumeshamaliza mazungumzo na wachezaji wote tunaoongeza kwenye dirisha dogo. Bado kazi tu ya mimi kuwatambulisha. Yaani hicho wanachama wanajua kabisa. Sisi Yanga hatuendi na mihemko. Tunafanya research yetu vizuri, naye na kiongezeka mahali fulani. Sasa nikwambie kitu ndugu yangu. Hii nakupa wewe peke yako na uwe na kifua.
Asante.
Kuna mchezaji tumemuongeza dirisha dogo. Hiyo siku injinia ananiambia chuma hiki cha kwetu, niliinuka hivi nikamshika mkono. Baba asante baba, umeheshimisha kazi yangu. Yaani niliinuka, tulikuwa tumekaa hivi. Akanambia unamfahamu fulani? Nikamwambia eh, andaa namna gani utamtambulisha. Nikamwambia kweli. Akachukua simu yake. Huyu hapa huyu.
Shamaliza. Deal done.
Watu wataumia.
Yanga hii ilivyo na mziki bado huyo mtu anakuja.
Ndugu yangu, niliinua kwenye kiti nikamshika mkono injinia nikamwambia baba, umeniheshimisha kazi yangu. Unajua kazi hizi hazihitaji mtu ukiwa unajua mpira, ukienda kutamba unatamba unajua huyu ananiheshimisha. Sasa huyo mtu anayekuja huyu, yani mimi najua kabisa, yani nitaongea na atakiwasha.
Sio unatamba unaenda kupigwa mawe.
Yani mtu kweli kaambia injinia, umeniheshimisha kazi yangu. Huyu mtu mimi mwenyewe nilikuwa sina sababu, mtu mwenyewe unajua level yake si kubwa, mimi nilikuwa sina mawazo kama anaweza akacheza Yanga. Aliponitamkia jina nikaona kama utani, akaniambia andaa jinsi gani utamtambulisha. Nikamwambia au nipige naye jogging yule kutoka Jangwani nikatize Dar es Salaam watu wamuone.
Unawaza mpaka sasa hivi.
Halo. Hata
Nchi gani kidogo, labda ukanda gani? Congo, Ghana, Cameroon, Nigeria.
sana watu, tutatesa sana watu. Wewe jua tutatesa sana watu. Yaani kama wanaopitia hapa kwa Disemba wanaona
Tupe hata nchi tu. Nchi kuna wachezaji wengi, tupe hata nchi. Hata nchi tu.
hapana. We je, siku hizi kwa kodi nyie?
Hujafikia uoga huo.
We, hapana.
Hata nchi kama.
Mnafungua sana kodi siku hizi waandishi, katika vitu mmejaliwa siku hizi mnafungua sana kodi. Yaani kutajia nchi hapa, mara umeenda kwenye grupu la waandishi wa Afrika kwa mara mara mshamjua mshaandika.
Pattern zinafunguliwa sana. Basi tupe hata kwa kanda, ukigaa Afrika Magharibi, Kaskazini.
Wewe jua tu. Hiyo sio atoki hapa. Hatoki hapa Tanzania. Cha kusaidia. Sio mtu wa hapa. Ni chuma kutoka nje.
Ni mtu wa nje.
Anakuja na ndege,
Anacheza ligi za Afrika au nje ya
na ndege anakuja nayo sio ndege. Ndege kweli kabisa. Kaa kwenye Emirates namna hii. Sio unakaa kwenye ndege unapewa maji ya kunywa tu. Na ndege tulipanda. Wanapita wale manani wale manini wale cabin crew wanagawa maji tu. Utasema huko juu kuna joto. Chuma kinakuja na Emirates namna hii kimetulia.
Huyo manake ni hatari, lakini umesema wapo wangapi? Watatu wengine ambao tayari
Sijakwambia idadi. Nimekwambia wachezaji wote ambao tunazungumza nao kwenye dirisha dogo tumeshamaliza.
wangapi mmeplan kuongeza?
Kaka.
Yaani hata idadi, kwa sababu hata idadi sasa tutafungua kodi kwa idadi.
Wewe tulia kaka.
Watatu wanafika.
Tulia. Tulia hesabu.
Mbona mmoja umetupa huyo?
Huyo si balaa. Huyo nimeinuka bro, nimeinuka nikamshika engineer hivi kama engineer. Baba hatari.
Kwa hiyo mwakani mtu anaweza kala 10.
Bana, niliongea siku moja hapa hivi ndio tulifanya. Nikamwambia jamani, sisi tumepata sare Tanga, lakini kwa wanaojua mpira hawa watu wajiandae. Kwa sababu sisi ndio tunajitafuta pale. Ile ni mechi ya tatu ya pili ya kimashindano. Yaani tumecheza wiki ya wananchi, tukacheza na Azam, ndio ile mechi ya tatu ya kimashindano. Yaani mechi serious kweli na watu. Ndio ile mechi tunacheza. Ile Yanga ilivyokuwa inaonekana siku ile pale, mimi nikamwambia leo tumepoteza mechi kwa penalty. Lakini watu watunze maneno yangu, watakuja kuaibika. Sasa nawaambia tena.
Mapema?
Tumekaa hapa kwenye ardhi hii, tumekaa hapa.
Usajili ambao tumekwenda kuufanya kwenye dirisha dogo kwa ajili ya kuongezea nguvu timu yetu. Sisi focus yetu najua ni kupiga watu kwenye michuano ya kimataifa. Ndio tunaongeza madude makubwa kwa ajili ya huku, unaelewa? Watu wakijichanganya hapa, wakaja na midomodomo yao tena kama ilivyokuwa kipindi kile, 10 zitafika. Hii wala sio utani kaka. Mkono utasoma wa kwanza kipindi cha kwanza, utasoma mkono kipindi cha pili.
Sasa hivi kwa hiyo vipindi vyote
Yaani tutagawa kipindi cha kwanza mkono, cha pili mkono. Kwa sababu tunaweza tukaamua kipindi cha kwanza ikaanza Mep, Maxi, Azizi, Pacome. Mkono. Kipindi cha pili tukaleta Wamba sasa.
wakatoka wale.
Tukaleta Wamba hapo.
Maanake wako watatu sasa hapo maanake.
Pap tukaweka pale. Yaani unachukua una copy una paste mkono mwingine udadadeki.
Hatari sana.
Bwana, sasa hivi cha muhimu ili uepukane na mateso yetu, wewe tuheshimu tu. Tuheshimu sisi kama Yanga, tuheshimu. Ukileta mdomo
Sasa kama mliwapiga vile wakafukuza labda kocha, mashabiki wakawa wanagombana. Sasa hivi sasa timu watavunja.
sasa hivi wanafukuza mpaka wanachama. Watafukuza mpaka wanachama waliowasajili wote. Yaani ukija na utakufyeka raundi ya pili hii utaamini.
Msemaji atafukuzwa.
Ah, yule si unajua yule, yule naye mjanja yule. Ah, ndugu yangu Ahmed mjanja, Ahmed bana mkubali sana. Unajua ameangalia mkataba wao sikajulia Januari. Kacheki Disemba hapa elewe kaenda kwao.
Kalinyu.
Ameenda kurenew. Sasa utasikia kesho.
Kafanya kama watoto wa Morogoro.
Utasikia kesho kutwa hapa. Ah, mitano tena.
Dirisha hili dogo kwa haraka haraka, tegemee kuona wachezaji wangapi wakiingia kwenye kikosi wapya. Tunaanzia idadi ya watu watano kushuka chini ama watatu ama watano kwenda juu.
Una kodi sana. Yaani unachimbua sana kodi, una set sana mitego.
Ah, sio tego, mbona swali liko wazi?
Una set sana. Unaona umeanzia engineer iko wapi? Yaani unanitega, unanisitia sana nyaya ndugu yangu.
Ah, swali liko wazi.
Subiri dirisha lifunguliwe.
Hilo swali liko wazi.
Nimekwambia ripoti saa hizi ripoti ya utendaji. Kwa hiyo tuiache kwanza.
Sawa.
Set sana nyaya ya Diego.
Yanayozungumza kuhusu baadhi ya wachezaji kumaliza kandarasi na kuondoka. Aziz Ki Stefan kwamba kandarasi yake ikiisha na anatafuta changamoto mpya.
Kamaliza lini?
Kuna mbadala wake labda kwa hichi ambacho tunazungumza? Ama hiyo mpya nimekuletea mimi?
Azizi ndo umeniletea ndugu yangu.
Basi sawa.
Wala nilikuwa sijui. Azizi anaondoka Yanga. Azizi Stefan Ki. Na hata atawagonga Azam sasa. Na hata wagonga Makolo. Ah, Azizi Stefan Ki. Hivyo ukisikia Azizi Stefan Ki huoni kama mbele inakuja Yanga. Azizi Stefan Ki Yanga, huoni?
Ana majina manne.
Ah, Azizi yuko sana Yanga ndugu yangu, yuko sana. Yuko sana Yanga.
Yuko hivyo pia kwa Fiston.
Yuko sana ndugu yangu. Ni Azizi Stefano Ki Yanga. Yupo sana. Nitakwambia ngoja Disemba 15 ifike shughuli ianze. Nikwambie kitu ndugu yangu. Hii timu inaitwa Yanga hii ipo kwenye mashindano. Mashindano haya ni CAF Champions League. Sisi tulisema mwanzo malengo yetu namba 1 ni kufika wapi? Group stage. Tukafika hatua ya makundi. Kwa kufika hatua ya makundi, utaka tuwaambie wanachama kwamba sasa bana hapa imetosha, hatuwezi tena kuendelea mbele.
Mpaka msimu ujao.
Hapana. Tulifanya assessment yetu kaona kwa kadri tuliokuwa nayo tunaweza kufanya vizuri kwenye hatua ya makundi pia. Tumeingia hatua ya makundi kama Yanga tunahitaji kila point pale tupate. Yaani ndio malengo ambayo taasisi. Hakuna taasisi ya mpira wa miguu duniani hii inaweka malengo ya kufungwa. Unaweka malengo ya kufanya vizuri, na kufanya vizuri ni kushinda mechi. Ndio malengo ambayo tuko nayo. Inapotokea haujashinda mechi, unajipanga kwa mechi inayofuatia. Na mechi inayofuatia unasema, ah bana nimepata sare ile na hii nitapata sare. Always timu kubwa ina plan kwenye kufanikiwa. Always, no matter what, wewe unawaza kwenye kupata matokeo yako mazuri. Ndio namba moja. Yaani sisi Yanga tutakuwa wehu, twende kwenye mashindano tuambie watu kwamba huku tunakwenda hatuwezi kushinda huku. Hakuna mpira huo. Football kwanza inaanza kwenye belief. Unaamini unachotaka kukifanya? Ndio football. Ndio maana wanasema wachezaji wanajengwa kwenye saikolojia. Waamini kwanza anaweza kukompete hapa. Alafu mambo ya ufundi yanafuata. Lakini kwanza ni kichwa. Kwa sisi kwenye hatua ya makundi ingempendeza Mwenyezi Mungu tulikuwa tunataka tushinde zote.
Ingempendeza.
Zote tungeshinda. Lakini sasa ukija pale unakwenda kushindana na mtu. Akikufunga haimaanishi kwamba urudi unasema naye nishafunga mechi hii, mimi tena sitaki kushinda mechi zinazofuatia. Hamna. Ndio football, unafungwa leo, unashinda kesho, unatoka sare, unakwenda mbele. Kwa sisi malengo yetu tufanye vizuri kwenye hili kundi. Na uwezo kufanya vizuri kama ushindi. Kwa hiyo siwezi kuambia watu Yanga tunataka tusogee mbele kwenye hatua makundi, Alafu unawaambia lakini hatuwezi kushinda. Yaani unataka kushinda. Na ndio maana tuna compete. Wewe tunasafiri umbali wote huu kutoka hapa Dar es Salaam unakwenda Ethiopia, Ethiopia unakwenda Accra, Accra unakwenda Kumasi. Unatafuta nini huko? Ukwaju? Au unatafuta nini huko maboga? Tafuta ushindi. Yaani safari yote hiyo unakwenda kwenye hoteli unafanya training, tunasaka alama tatu. Na ndio statement ya timu kubwa hiyo. Yaani timu kubwa hiyo, tumesafiri bwana kote huku. Lakini huku bwana hamna huku. Tufungue hata mbili huku.
Punguze dede.
Tufungue hata mbili huku. Au bwana hamna huko wenzetu wanatisha hawa. Mungu tufungue hata moja. Hamna kitu hicho kwenye football. Na hata tutakuwa tu ajabu. Shida ni nyie sasa mnavyotaka kuyumbisha hili jambo. Yaani mnataka kuliumbisha hili, yani sio mnatengeneza ajenda gani hapo nyuma?
Ufafanuzi.
No, yani wewe ibidi wewe si mtu wa mpira Diego. Mtu akikwambia kwamba tunasafiri hapa, kwa mfano sasa hivi tuseme tunasafiri hapa Jumamosi na Mtibwa, hii mechi ni ngumu tutakwenda kufungwa. Nyie ndio mnaona raha. Hamna, yani hamna malengo ya timu. Malengo ya timu yote ya mpira wa miguu ni kushinda. Hiyo ndio lengo namba moja. Una mtu anasafiri anakwenda uwanjani.
Lengo mama.
Yaani unapotoka nyumbani kwako unakwenda uwanjani, kuanzia kiongozi, mchezaji, kocha, shabiki, wote malengo yao namba moja ni kushinda hiyo mechi. Kinachokwenda kutokea pale sasa ndio football. Unaweza kaingia na malengo yako point tatu, pigwa pakapigwa. Pakapigwa pigwa kupata sare. Lakini unaweza kusema kwamba ile matokeo imekufanya wewe usiongee mechi inayofuatia lengo lako ni nini. Kwa hiyo sisi mechi inayofuatia ikiwezekana tuchukue alama tatu. Ndio malengo tuliyokuwa nayo. Sasa malengo ni kwenda mbele. Kwa hiyo yani sio jambo la kutengenezwa siasa hili. Hakuna mwanadamu duniani ambaye anaamka asubuhi, hata shabiki anakwenda uwanjani anasema leo naenda kufungwa. Kila mtu anaamka anajua anakwenda kupambania leo alama tatu. Sasa ushaweka malengo, unajiandaaje sasa? Ndio maandalizi yako, lojistiki zako, unafanyaje competition ya wachezaji na kila kitu. Hiyo ndio kutimiza sasa malengo ambayo uko nayo. Lakini haimaanishi, yani ingekuwa hivyo sasa, ingekuwa World Cup inaanza, mtu wewe ukifikiria Brazil, bana bana wapeni kombe lao.
20 Msusa.
Hatuendi sisi hapa. Ya bwana wewe bwana UEFA kama hivi inaanza Madrid kachoma kombe. Madrid bwana huyo. Si hawa kina Girona anapiga hawa Madrid vizuri tu sasa hivi. Si anapiga vizuri tu. Ndio football.
Na Manchester juzi wamechapwa.
Ndio malengo ya football, kama nataka kushinda. Kwa hiyo ninapokuambia mimi nataka kushinda mechi, haimaanishi mimi namdharau mpinzani. Na yeye pia anataka kushinda mechi, ndio football. Hatukutani pale kwa ajili ya kucheza draft, tunakutana pale kwa ajili ya kushinda mechi. Kwa hiyo mimi na malengo ya kushinda na wewe una malengo ya kushinda. Ndio tunakutana pale.
Tuna compete wana.
Mimi nikwambia Diego nataka nipate matokeo dhidi yako, haimaanishi wewe nakudharau. Huu mchezo unahusianisha tucheze tupate matokeo. Kwa hiyo mimi natoka nyumbani nije ni compete na nishinde. Na wewe unawaza hivyo hivyo. Yaani wewe unasema nakutana na hali hapa. Hii mechi hali inanifunga. Hamna. Na wewe unatoka nyumbani mimi nakwenda kushinda. Sasa tunashindaje? Ndio pale mpira unachezwa. Lakini kwanza lazima uamini mimi nakwenda kushinda hii mechi. Na create agenda zetu, tunafuatilia tunaona. Tunataka tushinde tena na Medeama. Tunataka tushinde Medeama, tunataka tushinde Belouizdad, tunataka tushinde na Al Ahly inshallah mechi ya mwisho kule Cairo. Zote tunataka tushinde.
Mechi tatu.
Tu malengo tunajiwekea hayo.
Alama 9 hizo.
Kabisa ndio tunachokiamini tukipata hicho. Yaani tuwezi tukaandaa timu hapa, suluhisha dogo tu mchezaji gani yote tufanye yote hayo, alafu tuseme tutafungwa labda na Medeama. Sasa faida yake nini?
Hata yule striker mpya anayekuja atashiriki.
Wote yani sio striker tu, yani yote atakayekuja. Malengo yetu ni kushinda mechi na Medeama, kushinda na mechi na Belouizdad, kushinda mechi na Ahly.
Alama 9 jumla zinakuwa 12.
Ndio tunataka hivyo. Sasa mtu akisema hivyo mnaanza bwana. Ah, basi tunaenda kufungwa furahi. Basi Medeama atufunga, Belouizdad atufunga, Ahly atatufunga, Mtibwa atufunga, ndio mnafurahi hivyo. Mpira gani bwana? Mpira lazima mtu uamini. Yaani hawa watu mambo yote wanaoiandaa watu wote tunaamini tunakwenda kufanya vizuri. Na ndio maana tunajiandaa. Sasa nyinyi mvyoambia tunakwenda Medeama. Hizi mechi mbili home and away, nataka tutafute pointi 6. Nyie tena mmefanya ajenda. Pointi 6 hapa taje. Tumesafiri hapa ndege 6 kujumuika na ndege 6.
Kwenda kurudi.
Kwa hiyo tuambie watu usafiri yote umbali wote unatafuta kufungwa. Tunaenda kushinda. Ndio football hiyo. Ukifika pale sasa mmejiandaje na wewe umejiandaje, tutakutana pale. Wewe kwa mfano Medeama tumetoka sare kwao. Wakisafiri kule wanakuja huku wanafuata nini? Kufungwa. Wewe tena sisi mechi imeisha, umetuambia pale pale, nyie tutakutana kwenu huko.
Waliwaambia hapa.
Pale pale tutakutana kwenu huko mechi ya marudiano. Ndio mpira huo. Kila mtu anajiandaje ashinde mechi. Hakuna duniani timu ishai kujiandaa yenyewe ikafungwe. Hata leo ichukue Man City icheze na timu yetu Tandika Combine pale.
Tukiamka wanangu watandika pale, changishana hela, changishana hela, shapata hela, tumempelekea mtaalam kidogo, nyingine tumekula pale, tunaamini hawa Man City leo kina Debu tunawanyamazisha.
Tunashinda.
Mnakwenda. Mkienda pale sasa ndo kama uwezo wenu mbovu mnakula tisa mnarudi nyumbani. Lakini kwanza mliamini hii mechi hii na tukafanya jambo. Hakuna mechi ya mpira wa miguu inachezwa watu wakasema tutakwenda kupoteza. Hakuna hiyo mechi, hakuna na haitakuja kutokea. Mtu akatangaza bwana kiongozi eti mechi hii tunakwenda kufungwa.